Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya PinkLion, Pink ni Simba, Pink wa Simba. Lakini pia usisahau ya kusubscribe channel yetu ya PinkLion, na upo na mie Miss Kidizei, na nipo hapa kwa ajili ya kukuletea update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Karibu sana nikuletea update inahusiana na msanii wa Bongo Flava ambaye anajulikana kwa jina la Baba Levo. Baba Levo tunajua bwana sasa hivi yupo katika timu ya WCB, lakini licha kuwa katika timu ya WCB watu wengi sana wanampondea kwa Instagram ya kwamba chawa wa Diamond, wengine wanasema chawa Diamond amemsaliti bosi, wengine wanaongea mambo mengi mengi sana. Kama unavyojua kina Kelly, wakina Kelly wanapendaga kutibua tibua vitu, lakini bwana tukumbuke ya kwamba kila kitu kinachoongelewa katika mitandao yetu, basi mtu ameamua tu kujisikia kuongea na mwisho wa siku anajiropokea, ni waropokaji. Lakini bwana tukumbuke ya kwamba ukweli unabaki pale pale ya kwamba Baba Levo yeye na Diamond ni watu ambao wanaelewana sana na anamheshimu kama bosi wake. Lakini licha ya kumheshimu, kuna mambo mengi sana yalikuwa yanaendelea hapa juzi kati kuhusiana na Diamond kununua lile gari, lakini mwisho wa siku baadhi ya watu wakawa wanaongea vitu vingi vingi sana kwa ya kwamba gari lile la Diamond kanunua kwa mtoto wa Bakhresa, mara gari lile hivi, mara hana uwezo wa kununua gari la mwaka 2021, ile gari ni la mwaka 2015. Lakini ukweli ni kwamba Baba Levo bwana ameamua kufunguka, ameamua kuvunja ukimya huu na kuweza kuzungumza kwamba, na akaweza kuwajibu watu ya kwamba wambea wote ambao wamezungumzia suala hilo la gari amewaambia wasihahe na moja, wasihahe na gari moja tu, yapo magari kama zaidi ya matatu ambayo watayaona. Kwa hiyo hilo moja lisiwafanye wahahe. Nataka nione katika ukurasa wa Baba Levo, Baba Levo jinsi alivyoandika ili niweze kukuambia na wewe kitu ambacho Baba Levo aliweza kukiandika katika ukurasa wake wa Insta. Ameandika ya kwamba mi nimeshangazwa sana na vitu ambavyo vinaendelea katika mitandao, lakini mi nimeshamkataza kuongea na afanye vitu wala asiangalie watu wanaongea nini. Lakini pia akasema onyo, msijaribu, akasema, akatoa onyo akaandika ya kwamba msijaribu kupimisha pimisha vitu ambavyo nyie kama nyie hamwezi kuvifanya. Lakini akaandika msije mkajaribu kutunisha msuli kwa mtu ambaye hamwezi kutunishana naye. Lakini pia akaandika zipo kama tatu hivyo, hiyo moja isiwafanye mhahe. Hayo ni maneno yake Baba Levo. Lakini pia mwanadada Kelly Mastori, kama unavyojua jinsi alivyokuwa mbea na jinsi asivyoweza kukaa na kitu alivyoona Baba Levo ameandika hivyo, basi akaandika katika ukurasa wake na yeye wa Instagram akaandika kwamba Baba Levo jiheshimu wewe, Baba Levo jiheshimu wewe, tuhahe kwa second hand ala. Afikisha akaweka viklipu vya kuchekacheka, afikisha akaendelea kusema watu washalitembelea, wamelichezea, wamechoka, ndo mmepata nyie, then mnasema tuna haha. Hayo ni maneno yake mwanadada Kelly Mastori. Lakini ukweli ni kwamba Baba Levo ameshawapa onyo na amewaambia msihahe, msihahe jamani, kwa gari hilo moja. Yapo kama matatu, yapo kama matatu, na onyo, msijaribu kupimishana naye msuli, mtafirisika. Hayo ni maneno yake Baba Levo. Wewe kama wewe una maoni gani kutokana na maneno ya Baba Levo? Ameongea point ama ni vipi? Wewe unachotakiwa wewe kama wewe ni kudondosha komenti yako, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako. Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya PinkLion, Pink ni Simba, Pink wa Simba. Lakini pia usisahau ya kusubscribe channel yetu ya PinkLion, na upo na mie Miss Kidizei, na nipo hapa kwa ajili ya kukuletea update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Karibu sana nikuletea update inahusiana na msanii wa Bongo Flava ambaye anajulikana kwa jina la Baba Levo. Baba Levo tunajua bwana sasa hivi yupo katika timu ya WCB, lakini licha kuwa katika timu ya WCB watu wengi sana wanampondea kwa Instagram ya kwamba chawa wa Diamond, wengine wanasema chawa Diamond amemsaliti bosi, wengine wanaongea mambo mengi mengi sana. Kama unavyojua kina Kelly, wakina Kelly wanapendaga kutibua tibua vitu, lakini bwana tukumbuke ya kwamba kila kitu kinachoongelewa Katika mitandao yetu, basi mtu ameamua tu kujisikia kuongea na mwisho wa siku anajiropokea, ni waropokaji. Lakini bwana, tukumbuke ya kwamba ukweli unabaki pale pale ya kwamba Baba Levo yeye na Diamond ni watu ambao wanaelewana sana na anamheshimu kama bosi wake. Lakini licha ya kumheshimu, kuna mambo mengi sana yalikuwa yanaendelea hapa juzi kati kuhusiana na Diamond kununua lile gari, lakini mwisho wa siku baadhi ya watu wakawa wanaongea vitu vingi vingi sana kwa ya kwamba gari lile la Diamond kanunua kwa mtoto wa Bakhresa, mara gari lile hivi, mara hana uwezo wa kununua gari la mwaka 2021, ile gari ni la mwaka 2015. Lakini ukweli ni kwamba Baba Levo bwana ameamua kufunguka, ameamua kuvunja ukimya huu na kuweza kuzungumza kwamba, na akaweza kuwajibu watu ya kwamba wambea wote ambao wamezungumzia suala hilo la gari amewaambia wasihahe na moja, wasihahe na gari moja tu, yapo magari kama mambo zaidi ya matatu ambayo watayaona. Kwa hiyo hilo moja lisiwafanye wahahe. Nataka nione katika ukurasa wa Baba Levo, Baba Levo jinsi alivyoandika ili niweze kukuambia na wewe kitu ambacho Baba Levo aliweza kukiandika katika ukurasa wake wa Insta. Ameandika ya kwamba mi nimeshangazwa sana na vitu ambavyo vinaendelea katika mitandao, lakini mi nimeshamkataza kuongea na afanye vitu wala asiangalie watu wanaongea nini. Lakini pia akasema onyo, msijaribu, akasema, akatoa onyo akaandika ya kwamba msijaribu kupimisha pimisha vitu ambavyo nyie kama nyie hamwezi kuvifanya. Lakini akaandika msije mkajaribu kutunisha msuli kwa mtu ambaye hamwezi kutunishana naye. Lakini pia akaandika zipo kama tatu hivyo, hiyo moja isiwafanye mhahe. Hayo ni maneno yake Baba Levo. Lakini pia mwanadada Kelly Mastori, kama unavyojua jinsi alivyokuwa mbea na jinsi asivyoweza kukaa na kitu alivyoona Baba Levo ameandika hivyo, basi akaandika katika ukurasa wake na yeye wa Instagram akaandika ya kwamba Baba Levo jiheshimu wewe, Baba Levo jiheshimu wewe, tuhahe kwa second hand ala. Afikisha akaweka viklipu vya kuchekacheka, afikisha akaendelea kusema watu washalitembelea, wamelichezea, wamechoka, ndo mmepata nyie, then mnasema tuna haha. Hayo ni maneno yake mwanadada Kelly Mastori. Lakini ukweli ni kwamba Baba Levo ameshawapa onyo na amewaambia msihahe, msihahe jamani, kwa gari hilo moja. Yapo kama matatu, yapo kama matatu, na onyo, msijaribu kupimishana naye msuli, mtafirisika. Hayo ni maneno yake Baba Levo. Wewe kama wewe una maoni gani kutokana na maneno ya Baba Levo? Ameongea pointi ama ni vipi? Wewe unachotakiwa wewe kama wewe ni kudondosha komenti yako, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification.